E bwana, kimenuka tena, kimenuka leo. Leo ni vuta ni kuvute kwenye harusi ya msanii Nandi. E bwana, leo ni vuta ni kuvute. Kimetokea kizaazaa, imetokea balaa hapa. E bwana, Nandi ashindwa kuapa, amwaga machozi, ni aibu, ni aibu, ni aibu, ashindwa kula kiapo. E bwana, ukiangalia lazima utokwe na machozi kwa hiki kinachoenda kutokea. Ni vurugu voromai, vuta ni kuvute ya nguvu. E bwana, hapa nilipo kijasho kidogo kinanitoka, lakini na wewe lazima usisimke utakavyoona hili balaa, hii vuta ni kuvute. E bwana, weka kwa kutulia uangalie. Angalia mpaka mwisho uone kitakachotokea huku mbele. Kwa hakika ni vita juu ya vita, ni vuta ni kuvute. Hadi kimoyo kinanidunda hapa, sielewi niseme nini nifanye nini. Lakini cha ziada ni kwamba wewe kaa hapo, tulia hivyo hivyo uangalie kitakachotokea.
William Nicholas Lyimo na Faustina Charles Mfinanga, sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyotufundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuisitisha. Tena wapendwa, sikilizeni jinsi Kristo anavyotufundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Wapendwa, na sasa ninauliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu na mbele ya hawa mashahidi, wewe William Nicholas Lyimo unakubali na kutaka kuoana na huyu Faustina Charles Mfinanga kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wanawake wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wewe Faustina Charles Mfinanga unakubali na kutaka kuoana na huyu William Nicholas Lyimo awe mume wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Wapendwa, sisi sote tumesikia majibu ya Bwana William na Bibi Faustina. Ndugu zetu hawa wameonyesha na kukiri kwamba Wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa ushirika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea. Washirika tusimame. Naomba pete. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Pete hizi Bwana nazileta madhabahuni pako, zitakase kwa damu yako ya agano jipya. Futa maagano yote yaliyoungamanishwa na pete hizi, zitume ziende zikafanye kazi iliyokusudiwa katika ndoa hii ya Bwana William na Bi Faustina, ili wakutukuze wewe, katika jina la Yesu, amina. Asante washirika, tuketi. Wapendwa, naomba pete ya bibi harusi. Bibi harusi. Okay. William Nicholas Limon, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno hayo. Mgeukie. Nyanyua mkono hivi juu kabisa. Pokea pete hii. Faustina, pokea pete hii.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Nyanyua mkono. Wengine ampigi vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William, mume wako mtarajiwa, kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidole, mgeukie, mgeukie. Amina. Nyanyua, nyanyua kidole, nyanyua mkono. Hey. Tunataka kuona mkono wako. Nyanyua. Mrefu sana eh? Ni wa kwako tu. Umemchagua mwenyewe. Sema maneno hayo. Sema sana.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
William ameoa leo.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu, nikianza na bwana harusi.
Mimi William Nicholaus Lyimo nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Faustina Charles Mpinanga kuwa mke wangu wa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya, nikupende nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya ukweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Jipe moyo.
Mimi Faustina Charles Mpinanga nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe William Nicholas Lyimo kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Ndivyo, Mungu atusaidie. Pigana magoti wawili.